Siku za nyuma nilipojaribu kunyoosha na kuweka mambo sawa, kuna watu ambao walikuja, usisemi vibaya mtu ambaye amefariki. Lakini nataka nikwambie, tunasema waliokufa kwa kujaribu kuwapanga waliobaki, ili na wenyewe yasiwafikirie yaliyowafikia ndugu zetu waliotangulia. Sasa anasema kwa kuwa nimeita na ninyi hamkuitika, na mimi Mungu nitacheka siku ya msiba wenu, mtaniita wala sitawasikia. Ndio maana wakuta mtu analia siku ya kufa, mtu analia ni manesi tu mahali fulani, lakini afya ya kweli nakwambia iko kwa Mungu, afya ambayo ina uwezo wa kukuponya kwenye hatari yoyote. Naongea kwa habari ya dhambi ikikuikalia. Dhambi ikikuikalia itakupeleka kwenye destiny ambayo anataka ufike ili akuue vizuri. Dhambi haijawahi kuwa na urafiki na mwanadamu. Kwa hiyo kwa ajili ya afya yako usitafutie afya kwa kanuni za ovyo ovyo ambao wanaleta waganga. Nakumbuka siku za nyuma sana kambini Nyarugusu, na mpaka sasa najua wanaendelea, watu ambao wanaitwa waalimatere, anapita mitaani, yeye chukueni vimakondomu hivi. Ukipa mtu kondomu unamfundisha kwenda kufanya zinaa, alafu mnakuja baadaye mnasema watoto wanaharibika. Watoto wanaharibika kwa sababu ni nyinyi mnawafundisha. Najua klipu zangu zinasikilizwa mpaka kambini, kata kaka kipande akawaonesha hao wengine wanaojiita wasomi. Ndio maana asilimia kubwa kinachoitwa elimu ni uharibifu tu pekee, uharibifu tu. Yani wanakuja tu wanapachika roho mbaya ndani ya watu tu. Kondomu sijui jilinde. Wengine wanakuja wanaleta majira, weka majira kwenye mwili. Njia pekee ya kuwa salama na afya duniani, epuka zinaa. Binti mdogo ashawekaga vijiti kwenye mwili. Unafikiri ndio njia itakufanya uwe na afya ama itakufanya labda uwe na amani? Huwezi ukatafuta amani kwa kufanya dhambi. Huwezi ukatafuta amani kwa kufanya dhambi. Dhambi, dawa pekee ya kuwa na amani na afya ni kuepuka dhambi. Nataka niongee nini? Uweze ukatafuta amani kwa vitu vya ovyo hivi. Uweze ukatafuta afya. Alimatere wanapita kila siku. Na mimi nilikuwa nafikiriaga wanafundishana vya maana. Siku moja nikaja kugundua kumbe ratiba zao nyingi ni kupeana tu makondo. Dunia ilikuwa ni nzuri, ila wanadamu tumeiharibu. Na kwa kadri mwanadamu anavyozidi kuongeza maarifa, kadri mwanadamu anavyozidi kuongeza maarifa, ndivyo anavyozidi kwenda anaharibika. Nisome kitabu changu ninachopenda sana. Hiki nitaendelea kukisoma soma kila wakati, Mhubiri 7 mwisho 7:29. Anasema hivi: tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamejibunia mavumbuzi mengi. Kondomu hii ukajikinge mavumbuzi. Sijui mara kijiti hiki hapo usipate ujauzito mapema, mavumbuzi. Kwa hiyo Mungu alimfanya mwanadamu mnyofu. Mungu alimfanya mwanadamu ambaye alimtaka aishi kwenye kanuni zake na sheria zake na taratibu zake, ila tumejibunia mengi kwa sababu ya kuendekeza uovu na dhambi. Narudia tena, nitarudia rudia mara kadhaa. Huwezi ukaishi vizuri kwa kuendekeza dhambi. Wajua tu hata kijiti chenyewe kina madhara. Hata kijiti chenyewe ambacho unaweka kwenye mwili kina madhara. Usione binti fulani amekonda mahali fulani, na hata hao wote wanaokwenda kuolewa wanakuta anakwenda kusota kuzaa huko kwenye nani, kwenye unyumba. Wengi wanakuwa wanaweka vijiti kwenye miili. Sijasema wote, nielewe vizuri. Kuna baadhi Mungu anawafunga matumbo ndio, lakini pia kuna baadhi wengine wengi sana wanakuwa wameweka vijiti kwenye miili. Sasa nataka niongee nini? Uwezi ukataka kuishi kwa amani kwa kufanya dhambi. Yaani dhambi, wewe jua tu mwisho wa dhambi ni kukuumiza. Tuliishi sana maisha ya dhambi tukifikiria kwamba ndio njia pekee itupasayo sisi kuwa salama duniani, but tuliumia. Tuliumia, tuliumia. Ndio maana tunasubutu kuongea ili na wewe pia usiumie. Wakati mwingine labda mimi niliumia nikapata neema ya kuokoka, ila sio wote walio na uwezo wa kupita kwenye hatari na wakaokoka.